Nyota wa reality TV wa nchini Marekani Monique Samwels, yeye pamoja na familia yake bado wapo nchini Tanzania. Nilikuwekea story iliyopita kwamba alikuwa Serengeti na kusema kwamba ameipenda Tanzania kiasi ambacho anatamani kuwa na makazi hapa. Sasa ameendelea na tour. Baada ya kutoka Serengeti alikwenda Ngorongoro, amekutana na Masai na kwa sasa anaelekea Arusha. Ameshare hii hapa video pamoja na picha leo hii na kuandika hii safari nzima imekuwa ya kufurahisha sana. Amekutana na Wamasai ambao wamemkaribisha katika nyumba zao na wakawaruhusu waone wanavyoishi. Anasema hii imekuwa ni experience yenye amani sana. Amekwenda kuona watoto wa shule ambao wanazungumza Kiswahili na Kiingereza vile vile, na amesema hicho ni kitu ambacho amekifurahia sana. Amesema anaipenda mno Tanzania. Wamekwenda katika maeneo hayo kuanzia Serengeti, Manyara, Ngorongoro na kwa sasa wanaelekea Arusha. Amesema kwamba watoto wamedhamiria kujifunza Kiswahili, ukimtoa mtoto mdogo ambaye anaitwa Chase ambaye anasema anatengeneza lugha yake mwenyewe. Na akasema kwamba kama kuna mtu yeyote ambaye anafahamu Kiswahili ambaye yuko tayari kumfundisha huko Marekani, basi amtumie email. Kwa hiyo amefurahi sana na amempongeza huyu ambaye amekuwa akiwa guide anaitwa Russell. Anasema watoto wanamuita Uncle Russell na amekuwa ni mvumilivu mno kiasi ambacho wanafurahia sana hii safari wakiwa pamoja. Na kuwekea hizi hapa video uone jinsi ambavyo wanaimba nyimbo za Kiswahili na jinsi ambavyo yeye na familia yake wanaenjoy safari hii na michezo ambayo wanaicheza na Wamasai. Enjoy.
So I want, yes, I'm gonna sing it with you. My children, except for Chase because he's stubborn, has learned Swahili in one of their popular songs, and we're gonna sing it right now. You ready? 1, 2, 3, sing. Jambo, Jambo Bwana, habari gani? Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Tanzania yetu, hakuna matata. And Chase's version, go. Nzuri sana. Wageni wakaribishwa,
Lion Paw yetu,
hakuna matata.
Jambo.
So I can learn all of the words in Swahili.
Yeah.
Yeah.
So those are matching, those are drawing matching picture from to make sure that they get they know more pictures and know more things before go to the primary school.
Wow.
So look the chalkboard. This is the way the learning number from 1 up to 10. So when they know 1 up to 10, they continue 1 up to 20. So they go like that. And here, this is alphabet. This is Swahili alphabet.
The Swahili alphabet. Now, how do you count to 10 in Swahili?
You say A, A, E, O, U.
Can the class? I, A, E, O, U.
I will touch this one.
Yep.
Aya, Mike see. U, O, E, E, R, U, A, O, A.
E, R, U, A, Wow, this is so sweet. Look at where we are, though. This is great. The zebra right there.
Like we're in the middle of nowhere.
Literally, this is awesome. I can get used to this. I love it. I literally feel like I'm in Jurassic Park. Like this is just incredible.
Now it's crazy because, you know, People be a reincarnation.
He about to get you.
What if it's a human in there? Like, man, why you messing with me, man?
Right.
Look at the big old veins in his leg.
Look at how the hair covers the eyes. Wow. I know. Yeah, it's crazy. Stop, Chris. Leave him alone. Aw.
Ah,
Oh my God.
I know wilder language.
That is crazy. Chris, you are crazy. Golly, look how strong they are.
I'm back.
Oh, that's a male. He about to get you, Chris.
Yeah, the horns are the Base bigger, thicker. That is a male.
Yeah. Wow.
He started talking back to me.
So pretty.